Mtu anakwenda kule anasema hatujapata wafadhili. Wa nini? Wafadhili ni wewe, una madini, una kila kitu, una samaki, una ng'ombe, wanakunya tu barabarani. Problemu yetu ilikuwa kwa kushindwa kujiamini, na inawezekana tulikuwa na matatizo makubwa. Inawezekana hata viongozi wetu walikuwa na matatizo. Tunatakiwa tuzivae challenge ili nchi hii tuipeleke. Na mimi nawaambia kwa dhati, mimi sio rais wa maisha, lakini kwa wakati huu nitawaambia ukweli, ili siku moja hata kama nimetangulia mbele ya haki, mtakumbuka kwamba palikuwepo na mtu anawaambia ukweli. Na ukweli saa nyingine unauma, lakini baadaye ukweli hufurahisha. Nchi hii ndugu zangu, tunaweza kutoka bilioni 31 hadi bilioni 269 za kununulia madawa, na ndiyo maana hospitali zinajengwa. Kwa sasa tunajenga hospitali 67 za wilaya, hospitali 208 zimekamilika katika maeneo mbalimbali. Tunafanya ukarabati kwenye hospitali za mkoa. Sekou Toure hapa haikuwa hivyo. Mimi nimesomea Reki miezi yangu 6 ya mwisho nilikuwa nakaa Igogo, nilikuwa natembea kwa mguu, unapita Mwanza hospitali ya Bugando, unateremka Mwanza sekondari, unateremka Rufiji, unatokea Azimio, uko Reki na kurudi kwa mzee Amani pale Igogo, kwa wale wanaokaa Igogo. Kwa hiyo ninaifahamu. Kwa hiyo Watanzania tunaweza. Ndio maana tumeweza sasa hivi miradi ya maji kuiongezea bajeti. Mnafahamu, nikiwa siku mbili tu nimechaguliwa, tulikuwa na mradi fulani wa umeme ukafutwa na wenzetu wakubwa, lakini leo tunatoa hela kwenye mradi wa REA kutumia fedha zetu. Tunaweza. Gharama ya ujenzi wa